TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Nataka niwakumbushe kama alivyosema Mheshimiwa Rais, maendeleo ni hatua. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalima hatujui pa kupeleka. Leo tunapeleka NFRA na mnapata bei. Mwaka jana mmepata bei nzuri na mwaka huu mnapata bei nzuri ukifananisha na bei iliyoko sokoni. Changamoto hazikosekani. Hata tulivyoanza mfumo wa ruzuku, mbolea ilikuwa shida. Kweli si kweli? Si tulikuwa tunasafiri masafa marefu, lakini sasa hivi mfumo umesimama, mbolea imekuwa tena sio mateso. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mwaka kesho hamtokuwa na haya mateso. La pili, Mheshimiwa Rais, nilivyofanya mkutano hapa, hofu yao mojawapo ilikuwa ni kituo kufungwa mwezi huu wa 9. Nataka niwahakikishie kituo cha Kigonsera na vituo vingine vyote mpaka Mbinga mjini havitafungwa, vitaendelea kununua mahindi mpaka yale mahindi ambayo mmeplani kuyauza yatakapokwisha kutoka mikononi mwa wakulima. La pili, Mheshimiwa Rais, kuhusu mfumo wa ushirika. Nilisema nilivyokuwa Mbinga mjini na niliongea nilivyokuwa hapa. Tunaenda kubadili mfumo wa malipo na mfumo wa uuzaji wa kahawa. Tunaubadili na tunaenda kwenye mfumo wa TMX na mfumo wa kidigitali. Na tayari tumeshatoa waraka vyama vya msingi kwenda kukopa benki kwa jina la wakulima na kusema kwamba tunawalipa wakulima malipo ya awali. Tumepiga marufuku na tumeondoa huo utaratibu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, tunabadili mfumo wa malipo. Mfumo wa malipo ni sasa hivi ni kwamba mnunuzi analipa kupeleka chama kikuu, chama kikuu kinapeleka chama cha msingi, chama cha msingi ndio kinalipa mkulima. Tunapobadili mfumo wa uuzaji na tunabadili na mfumo wa mauzo, mkulima akiuza kahawa yake mnadani, malipo yatatoka chama kikuu moja kwa moja kwenda kwenye akaunti ya mkulima, haitapitia kwenye chama cha msingi. Tunaondoa huo ukiritimba ili kuondoa tatizo lililopo, kwa sababu wanunuzi wanalipa ndani ya masaa 48. Fedha ikienda chama cha msingi inakaliwa na viongozi wa vyama vya msingi, wanachelewa kuishusha kupeleka kwa wakulima. Kwa hiyo tunaondoa mfumo huo, tunaweka central payment system. Tumefanya majaribio Lindi, imefanya vizuri sana, na safari hii mfumo huo tunaufanya kwenye korosho na nyinyi kwenye kahawa tutaufanya namna hiyo. Nataka niwaombe wakulima tuvumilie, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya ruzuku ya mbegu. Mbegu za mahindi mtaanza kupata kwa bei ya ruzuku kama mnavyopata mbolea, mbegu zote Tembo, Pioneer na mbegu zingine zote. Na namba yako ya kununulia ni ile ile, utaratibu wa kununulia ni ule ule, na mwisho ukivuna mnunuzi ni NFRA na serikali. Na waomba msiwapelekee mahindi madalali, wanawadanganya.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.